Mpendwa familia ya Mungu, ninakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha sana kuendelea kukaribisha katika ukurasa wetu wa habari njema ili kuendelea kupashana habari kupitia U Media ama upashanaji habari. Upo nami Hanko Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Ni vyema na haki kabisa. Na ninaendelea kukuletea habari njema kwa lengo la kushirikishana ili tuweze kuyatenda yote kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Na kama utakumbuka, hivi karibuni aliyekuwa mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ambaye ndiye alikuwa mkuu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini na mwenyekiti wa CCT, Askofu Dr. Frederick Onaeli Shoo alizungumza machache kuhusiana na suala la mkataba baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Emirati ya Dubai, mkataba wa bandari ambao umeibua sintofahamu nyingi, maswali mengi ya kuuliza, Watanzania wakihitaji kupata majibu, huku viongozi wa kanisa wakitegemewa sana kwa sababu ndio wenye watu. Hata viongozi wetu wa kitaifa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni waamini katika imani tofauti ya Kikristo na Kiislamu. Kwa hiyo nao viongozi wetu wa serikali wana viongozi wao wa kiimani, na ndiko wanakoandaliwa kuwa viongozi bora wenye kumcha Mungu. Na hivyo basi, katika hafla ya maadhimisho ya miaka 60 ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, maadhimisho hayo ambayo yalifanyika Makumira mkoani Arusha, tulimsikia Askofu Dr. Frederick Onaeli Shoo akizungumzia masuala mengi na kuyatolea ufafanuzi ama majibu ama kutegua kitendawili kilichokuwa kikitarajiwa na waamini wa kanisa la KKKT kuhusiana na sakata la mikataba ama mkataba wa bandari. Na leo ama muda huu ni kushirikishe kile ambacho alikizungumza Dr. Shoo kuhusiana na kumkubali Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwamba Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT linaunga mkono juhudi ama jitihada za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika masuala ya uwekezaji. Kwa maana hiyo ni kwamba Kanisa linaunga mkono masuala ya uwekezaji, ila halijazungumza kwamba uwekezaji huo wa namna gani ambao wanauunga mkono. Hivyo basi nikukaribishe familia ya Mungu tuweze kushirikishana katika hili tamko lake Askofu Dr. Fredrick Onael Shoo lilikuwa linamaanisha nini? Basi usisahau kuacha komenti zako. Kwa lugha nyingine tuseme usisahau kuacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii ambayo unakwenda kuisikia. Lakini pia ni vyema na haki hata ukapita tu kwa maana ya kulaiki. Lakini vile vile siwezi kusahau kukushukuru wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media kutokana na jitihada zako za ushiriki wako katika utume huu wa upashanaji habari kwa kulike ama kushare katika mitandao mingine ya kijamii ili tuweze kushirikishana masuala haya kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Vile vile ninasema saluti, saluti sana kwa kuendelea kusubscribe. Hivyo nikukaribishe usikie kauli hii ya Askofu Dr. Fredrick Onael Shoo mbele ya waamini na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Karibu.
Na labda najua wako tu watu wengi wanasubiri Shoo atasema nini leo? Kwamba atasema nini? KKKT sio atasema nini? Lipo hili la DP World mheshimiwa. Kwanza naomba tu ieleweke wazi kwamba kanisa linaunga mkono uwekezaji. Hatupingi uwekezaji Mheshimiwa Rais. Na tunajua wewe kwenye nia yako unataka wawekezaji. Hata hivyo, jambo hili limekuwa na maoni mbalimbali ya wananchi na vyombo vya habari, viongozi wa dini zote, uwakilishi kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao na kadhalika. Tumeona.
Naam, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa EU Media ama Upashanaji Media, Uncle Tom Mpanji ndimi mpashanaji wako. Ninaendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Lakini ni imani yangu umefarijika kusikia taarifa hii, na ni vyema na haki tuendelee kushirikishana katika ukurasa wetu wa kukubaliana kwa kutokukubaliana kwa lugha la nyepesi, laini na maneno yasiyo makali. Na ni matumaini yangu na imani yangu kwamba pale kwenye mvutano, kwenye kujibizana, ndipo kunapokuwa na jambo la heri na hatimaye kuweza kufikia maendeleo ya Mtanzania mmoja mmoja, jamii na taifa kwa ujumla. Basi nikusihi tushiriki sote, na hivyo kwa muda huu niseme asante na stay online. Endelea kuwasha data. Makala nyingine fupi inakujia hivi punde. Asante.